Pride.
Zote ni kazi za polisi. Toka safari mbali, kapanda boti sio gari, safari ya mpaka moshi,
Jamani, mimi nawashukuru kwa kutupa heshima na mmeamka asubuhi mmekuja. Nawashukuru wote waliotusupport kwenye bonanza letu jana na leo tunaendelea tunamaliza. Yote haya tunaunga mkono safari ya kumsindikiza bosi wetu mkuu wa mkoa kuelekea tarehe 14 Oktoba.
Tamasha la mkuu wa wilaya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange limekamilika baada ya siku mbili mfululizo wananchi pamoja na wachezaji kushiriki kwa pamoja katika kuonyesha vipaji vyao ili kwa ajili ya kuhamasisha uzimaji wa mwenge kitaifa, zoezi ambalo litafanyika hapa wilayani Babati katika mkoa wa Manyara. Akifunga tamasha hilo, mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange amesema lengo la tamasha hilo ni kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi la uzimaji wa mwenge kitaifa, ambapo mgeni rasmi katika zoezi hilo atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo siku ya Oktoba 14 mwaka huu ataweza kushiriki na wananchi wa mkoa wa Manyara.
Sisi tunachokifanya ni kuonyesha kwamba tunatambua kuna watu mna vipaji, mnapenda michezo. Kwa hiyo serikali iko pamoja na nyinyi kwenye harakati zenu za michezo. Kwa tulichokifanya leo kinaweza kisifanane sana na hadhi yenu, lakini jueni kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na nyinyi, na Mungu akitupa uhai tarehe 14 atakuwa hapa kwenye kilele cha mbio za Mwenge. Kwa hiyo tunasafiri kuelekea siku hiyo, tujiandae, tumpokee kwa heka heka zote, kwa heshima zote. Mama ametupa heshima, lakini kwenye safari ya kuelekea huko hatuendi kimya kimya, tunatambua vipaji tofauti tofauti kama tulivyofanya leo. Michezo ni furaha, tufurahi, tupendane na mambo mengine yataendelea, si ndio jamani? Sisi tunasema kibabe mpaka. Asanteni sana. Kwa hiyo tamasha letu bonanza letu limefungwa na ratiba zingine ziendelee. Nawashukuru kwa kuja, asante kwa heshima mlionipa. Asante.
Makofi. Pekee kabisa sina maneno mengi zaidi ya shukrani kwa mkuu wetu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, hongera sana kwa tukio hili ambayo umelifanya, ni kubwa mno, lakini imetuhamasisha nini cha kufanya kwenye wilaya yetu. Hongera sana. Lakini vile vile nipongeze kamati yote ya maandalizi na watu wote ambao wameshiriki kuhakikisha bonanza hili linafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Hussein Suleiman Hussein, ni dansa kutoka Mati Super Brand kama uzi unavyoona hapa hivi. Pia ni mchezaji wa pool table ambaye nilikuwa sijawahi kujaribu mashindano, bali nilikuwa napiga tu zoezi. Leo nikaona nishiriki. Shukrani zangu za dhati kwanza ziende kwa mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote, serikali yetu yote kwa kusapoti vipaji. Mchezo wa pool table kiukweli ulikuwa mgumu. Ulikuwa mgumu, ila ndio hivyo tumpambana kwa sababu tuna zoezi, tumpambana mpaka tumfikie ushindi. Nimemshinda mwenzangu kwa 3-1. Mshindi games ilikuwepo ni 5, mshindi ashinde 3. Kwa hiyo nilishinda, nilimfunga game la kwanza, game la pili akashinda yeye, la tatu nikamfunga na la nne nikamfunga. Pambano lilikuwa limeishia hapo. Asante.
Ni mkurugenzi wa mji wa Babati. Mheshimiwa, na mimi nashukuru sana kwa kutuandalia bonanza hili. Tumeweza kujumuika kwa pamoja watumishi wote katika taasisi unazozisimamia kama kiongozi wetu. Mimi sina mengi ya kusema, mkutano ni wa kwako mkuu, ila niwaambie tu vijana wenzangu, wamama wenzangu, baba zetu, kaka zetu, sijui kama kuna mabibi hapa kwa sababu hawajastaafu bado, sidhani kama kuna mabibi. Michezo inafanya uendelee kuwa kijana. Michezo inakufanya usizeeke. Michezo inakufanya uonekane kuwa mkakamavu, na michezo inaondoa magonjwa. Sikumbuki lini niliugua mheshimiwa. Lakini baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, ninawahamasisha. Leo tumeanza, tuendelee. Ukishindwa kukimbia kama wale wanaokimbiza upepo, Cheza disco kule kama wale nilikuwa nacheza na wale vijana. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.